Onyesha ya kuwa umeathirika.
Nimeathirika?
Ndiyo, umeathirika na virusi vya ukimwi.
Nimeathirika na nini? Nini? Virusi vya ukimwi daktari?
Ndiyo, ninaomba uwe mpole. Vipimo vinaonyesha kwamba wewe umeathirika.
Hivi daktari, ukiniangalia mimi ni wa kuathirika na virusi vya ukimwi? Hebu ujue vipimo vyako hapa.
Nimekupima mara hizo mara mbili, ila vipimo vinaonyesha wewe umeathirika. Na kuomba cool down, cool down.
Eti cool down. Uko serious na kazi yako kweli wewe? Hivyo ni virusi vya ukimwi daktari, sio malaria.
Sawa. Naomba sasa nikupe taratibu za kitabibu. Sawa?
Taratibu za kitabibu zipi? Zipi? Ehe, haya nakusikiliza.
Mimi ninachokuomba sasa hivi, kuwa mtulivu.
Usiniambie maswala utulivu.
Huu ni ugonjwa kama ugonjwa wengine.
Ugonjwa kama ugonjwa wengine ni malaria hayo.
Okay, sawa. Tayari umeshaathirika.
Eti umeshaathirika. Nimeathirika mimi?
Ukiendelea kubisha, maana yake
Maana yake nini?
hutafuata masharti ya watu walioathirika.
Eti watu walioathirika.
Sawa?
Hebu kiniangalia kwa kundi watu walioathirika, mimi pia natoka. Mimi kabisa natoka. Nimeathirika mimi. Hebu niangalie mpaka chini. Mimi wa kuathirika mimi.
Okay, sawa. Mimi nakuomba, sawa, uanze kutumia dawa.
Unaomba ni
Utaanza kutumia dawa ili hali yako iwe nzuri.
Hey, acha masiara. Mimi nitumie dawa. Hivi unajua hapa nilipo na miaka mingapi? Hey, yaani hapa nilipo nina miaka 20. Aje nikifikisha miaka 70 huko, si nitameza container zima mimi la dawa. Rudia vipimo vyako.
Mimi sibishani na wewe.
Usiniambie masuala ya kubishana daktari.
Mimi sibishani na wewe.
Hey.
Mimi najaribu kukupa wewe utaratibu wa afya unavyokaa.
Utaratibu gani? Yaani tena nahisi hata kiucho kivaa hichi hakikufai wewe. Daktari gani wewe unasingizia tu magonjwa makubwa kama hayo? Ukimwi.
Sasa mimi ninachokuomba, nenda hospitali nyingine ukapime.
Nini? Eti nenda hospitali nyingine. Yaani hapa siendi hospitali yoyote na hivyo vipimo vyako ni fake. Usiniambie maswala na ukimwi. Mimi sina ukimwi daktari. Kuwa daktari mfano daktari.
Sikiliza basi.
Nisikilize nini? Wewe usiniambie maswala nisikilize. He, huo ni ukimwi tena hapa naenda na mimi sijaathirika.
Ninakushauri uende ukapime sehemu nyingine ili ujiridhishe.
Usiniambie nijiridhishe nini, mimi sina ukimwi bana, hebu kwenda huko.
Yaani hawa wagonjwa wengine tunapata ni vichaa. Sasa huyu amekataa kwamba yeye hana virusi vya ukimwi wakati nimempima mara mbili na vipimo vimeonyesha kabisa yeye ana virusi vya ukimwi. Alafu amekataa kabisa. Sasa huyu si ndio ataenda kuwaambukiza wenzake huyu? Jamani, jamani. Ukimwi hauchagui jamani, hauchagui.